Habari Shetani wa Yanga. Naona bwana leo umekuja na picha ya mama hapo kuelekea mchezo huu wa dabi.
Mtukufu wanaotuletea amani mpaka uone amani kwa ajili ya huyu. Nchi na amani, kila kitu kuna amani. Alimaliza swala la corona, la feitoto. Huyu ndio mtukufu alioletwa na Mungu na ulinzi wa Mungu. Mungu mbariki mama mitano tena. Ehe, uliza swali uko unataka kusemaje?
Sasa nauliza Shetani, leo unawapa ahadi gani? Maanake tumekuzoea ni mzee wa ahadi. Leo unawapa ahadi gani wenzako wa Simba iwapo wataibuka na ushindi au watabeba kombe?
Kabla sijaongelea hilo, nataka nimwambieni injinia, tafadhali injinia, wachezaji wa Yanga uliowasajili, ili pira unaolipiga ni hatari. Naombeni wachezaji wa Yanga wote wapelekwe kwa mashehe wakaombewa ribadi kinga, ili wakiroga wasirogeke. Wasipoombewa watakuja kuturogea wachezaji. Huu moto unaopelekwa na Yanga sio moto wa diesel, ni petroli. Waangalia nani yao kwa sasa hivi walichomfanya. Narudieni tena, injinia, utuambieni ukweli washabiki wa Yanga. Injinia na JSM watakuwa wameenda China, wametengeneza macyborg, maroboti, wamewaleta wanajifanya binadamu. Mimi ninavyoangaliaga mpira wa dunia, wakina Ronaldo wakikimbia wanachoka, wanaema, wanafuta jasho. Hao wachezaji wa Yanga sijawahi kuona wanachoka. Boka juzi alikimbia kutoka hapa mpaka Bukoba na ndege wakatoka kwa sali moja. Boka kawahi kufika. Huyu ni mchezaji, ni robot, cyborg. Nataka niongee point. Ili pira la Yanga, huu mpira wa Yanga sio Simba. Timu yoyote itojitokeza tunachinja. Na leo Simba atatuambia kwa nini mwanamke anaota ndevu. Na kwambieni ndugu mwandishi wa habari, wewe na mimi na wewe na wewe na wewe mnaoniona, mkiona Simba leo kafungwa, mjue washabiki wa Simba wote wataharibika kisaikolojia. Hivyo sasa uongozi wa Simba ambao sajili, utafuteni madaktari, ama madaktari wapite kila nyumba kama sensa, waende wakatibu akili washabiki wa Simba waziweke sawa. Wana Yanga wote mnaoniona kwenye vyombo vya habari, Simba leo akifungwa, kama wewe una mshabiki wa Simba anahudumia wahudumu, anaendesha vyombo vya bodaboda sio nini, msipande, wataenda kuwaua, wataharibika nini kisaikolojia. Wewe ni mwanaume, mke wa kwanza kakuacha, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, lazima utatoka mchezoni hata kama ni mwanaume. Sasa leo akipigwa mara ya tano, naiomba serikali iwambieni matrafiki, mwendeni kwenye vyombo vyote vya mafuta ambao wachezaji washabiki wa Simba wanaviendesha, nani vyombo vya nani, mabasi ya mikoani, mabodaboda, wawanyang'anyeni funguo miezi hizi. Watatulia watu wakiviendesha, wataendesha huku wana mawazo, watadondosha watu. Simba tunaenda kuwanyanyasa. Hii ndio Yanga bora, Yanga imara. Sasa nani kuna nini? Ateba. Ateba kaja mchezaji sasa hivi amenenepa kama Paula Kajala.
Panzu wanamsifia.
Mpanzu mwanangu anavuta sigara sasa hivi, kashaharibika maini, anawahi kuchoka ubongo, hamna kitu.
Jibu.
Kibu sasa hivi kanenepa kama JB. Wachezaji wako Yanga. Narudieni tena, ili Yanga ende mbele, ndakiwa watu aina hizi, watu wenye akili timamu, watu wenye akili za kati na wenda wazimu. Kitu kikosa wenda wazimu akiendi mbele. Yanga watu wenye akili wa kwanza ni injinia, wengine mwende wazimu ni mimi peke yangu, ndio maana Yanga imeenda mbele. Yanga ni bora, Yanga imara, Yanga inatukuna. Sasa hivi wanasema eti starehe ya kwanza sio biliani, biliani sio starehe. Eti starehe ya kwanza kulima Kilimanjaro sio starehe. Eti sio starehe. Starehe ya kwanza kuangalia pasi za Yanga. Rura zile. Hizi zile ni rura. Narudieni tena, ndugu mwandishi wa habari, sisi wana Yanga tumekopa mikopo watu, kausha damu, riba hatuna hela, madem zetu wanatuuzi, hata 50,000 kunywa bia hatuna. Kilichobaki kutufurahisha ni Yanga zile pasi. Mungu ibariki Yanga, zidi kuibariki Yanga, hii ndio Yanga bora. Na naweka hadi
Weka hadi ndo tunasikiliza hapo.
nasema hivi, Simba leo akichukua ubingwa, naomba washabiki wa Simba wanikate kidole cha kuvalia pete ya ndoa. Nabadilisha hadi. Narudieni tena, Simba leo akishinda hii mechi, naomba mashabiki wa Simba wachukue panga, walinoe, halafu wanikate kichwa, halafu hicho kichwa wakizalilishe, wakipiga tiktaka, na serikali yasingilie mbele ya Nyamunge, mzamini wa walemavu, na mwanangu Rabi atasingilie. Kama Simba atachukua nini ubingwa, tukitoka hapa Zanzibar, Singida na kufa kombe, ni ndio Yanga.
Kwa hiyo TikTok hiyo labda tuchague mchezaji wa Simba yupi ambaye unataka apige TikTok hicho kichwa chako?
Sio mchezaji, awe mshabiki, awe Mzaramu na William.
Salamu ndo unamtaka.
Ndo kichwa changu akipiga tiktaka. William wa Simba yeye ndo akate. Nyamunge mdhamini wa walemavu Nyamunge na yeye awepo pale. Kama Simba Atanifunga. Hii ndio Yanga tunaoitaka. Dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga tarehe 25 Benjamin kwa Mkapa. Jitokezeni popote pale, angalieni mpira biliani linalopigwa na wachezaji majini, masaibogi, maroboti, chama chama, akili moja ya injinia sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba, mguu mmoja wa Mzize sasa na kikosi chote cha Simba. Baba Rabiat TV gani? Baba Rabiat inaitwaje? Tanzania hii ukitaka kupata habari nzuri, habari njema, angalieni Bongo5. Ukitaka nikakusafafa, ukitaka nikakunaitaje hii? Ukitaka nikakukurai kurai kurai, ukitaka nikakuforu, kamforu kwanza huyu na watu wengine watakuforu. Hii ndio TV bora kuliko TV zote Tanzania. Inayofuata ya Obama Marekani. Baba Rabiat, Baba Rabiat, this is Father Drive.
Shukrani bwana.
Baby.